Shabani, tumzungumzie Jonathan Sowah, mshambuliaji mpya wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla ya kutua Simba, kuna maneno uliweza kumzungumzia. Hivi sasa unazungumzaje Shabani?
Sio Jonathan Sowah, Black Lion. Simba mweusi, Simba mweusi, Black Lion.
Ulimnanga lakini. Ulimnanga.
Wakati yuko Singida Black Star, Singida ni mpinzani wa Simba Sports Club. Kama mpinzani wa Simba Sports Club kwa alichokifanya, ndio maana nilimpa majibu kama alostahili kupewa. Na majibu yake kwake yale niliyotoa yalikuwa sahihi kabisa ni kwake. Kwa sababu yeye ni mchezaji mpira, kuna vitu vya labda tempa ya uwanjani, kuna vitu alivifanya. Kuna ishara aliwaonyesha mashabiki wa Simba, sio ishara nzuri, lakini akapaniki akachukua kibendera akaturushia mashabiki. Kwa hiyo yale maneno nilizungumza kutokana na ile hali iliyokuwepo. Lakini leo Aljuma nasema Jonathan Sowah Black Lion nimemsamehe na yeye anisamehe mimi, twende kufanya kazi na klabu yetu ya Simba. Na niseme nanyosha mikono juu mwendo wa mateka, nimwambie Black Lion niko pamoja na yeye na nitamuunga mkono kwa 100%. Na sio Black Lion, mchezaji yoyote ambaye atakashifu mashabiki na kuongelea over klabu yangu nitadili naye kwa maneno kama nilomwambia John Black Lion. Lakini kwa sasa Black Lion ni mali yetu, na Black Lion ni Simba Sports Club, na Black Lion usajili wake watu wameumia kuliko unavyofikiria.
Shabani.
Ndio maana mpaka leo anatangatanga mara mtoto wetu mara hasa mtoto kakataa familia kwa sababu familia matunzo hawana. Naona akina mama wadogo wanalia sana. Maana baba kashachanwa, mama wadogo sasa wanahangaika sana mama wadogo. Achezi huyo. Wale mama wadogo wote wa Sowah. Sowah akawakataa mama wadogo wote. Kama baba akachana picha yake. Je, nyinyi wewe shangazi au mama mdogo? Lakini naona kina mama wadogo na kina mashangazi wanazungumza. Tuambie tu Black Lion yuko ubaya ubwela. Black Lion yuko Simba Sports Club. Black Lion ni mali ya wekundu Simba Sports Club. Yeah, haipingiki.
Mwalimu Fadlu Davids aliweza kukizungumzia kikosi chake na kusema kikosi cha msimu uliopita kiliweza kufika katika hatua ya fainali. Hivi sasa mnashiriki katika klabu bingwa barani Afrika Shabani. Mnaenda kukutana na timu zilizokuwa bora, timu ambazo zimeweza kusajili vizuri. Namna ambavyo unavyotazama sajili zenu zilizofanyika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, unaiona wapi Simba katika michuano ya kimataifa ambayo focus yenu ipo siku kwenda kuchukua ubingwa?
Simba kwanza na support kitu alichozungumza mwalimu. Kweli kikosi cha msimu uliopita nadhani yeye hakushiriki usajili kwa 100%. Lakini nimpongeze mwalimu Fadlu Davids, alitulia akatengeneza kikosi chetu kwa wachezaji aliowakuta, hata kama mwenyewe alikuwa analalamika kwamba wachezaji wale wa kikosi cha kwanza ndo walikuwa bora kwake, lakini alifanya nao kazi mpaka then tumecheza finali na kwenye ligi ya nyumbani mechi ya mwisho ndo imeamua bingwa. Kwanza nimpongeze mwalimu wetu Fadlu Davids. Lakini la pili, usajili huu Fadlu Davids kwa 100.1% akashiriki mwenyewe kusema namhitaji nani na aje kulifanya kazi kwenye sehemu gani. Nimpongeze katika hilo na nimpongeze mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji kwa kusimamia na kuhakikisha tunapata wachezaji wale waliokuwa bora. Lakini la tatu, Simba Sports Club ni klabu ambayo inaenda kuendelea pale ilipoachia. Inaendeleza pale ilipoachia. Mpaka tumekuwa nafasi ya 5, na maana kuna vitu tulikuwa tunavifanya kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo hatuanzii mwanzo au hatujifunzi, tunaenda kuendeleza pale tulipoishia. Tulipoishia ni fainali ya kombe la shirikisho. Tunataka kwenda kuendeleza tulipoishia ili tuwe machampioni wa klabu bingwa Afrika. Na hayo ndio malengo yetu, na nia hiyo tunayo, na mwalimu bora tunaye, na management bora tunayo, na CEO Bi Zubeda Sakuru tunaye. Hatuna sababu yoyote ya kukosa kubeba ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Yes.
Vipi wa ndani ligi kuu Tanzania bara? Unauona mkichukua?
Ligi ya ndani tutachukua sababu na ndo target yetu. Lakini kilio chetu tunawaambia TFF chini ya baba Wallace Karia hakikishe swala la mtu mmoja ambaye anamiliki timu moja aende kudhamini timu zaidi ya 8. Hilo swala tunaomba litoke, hatuhitaji kwa kitu. Kila mtu ashinde kutokana na jasho lake analolitumia. Mambo ya kupanga panga mipango hayo hakuna. Kama una msajili wako Dumbia si Dumbia unasema mzuri, tutamuona dakika 90. Sio unampa timu nyingine unamwambia alegee ili wewe huku kazi umsifie Dumbia. Tumuone Dumbia akifanya kazi kama wao wanavyomsifia. Tumuone mchezaji mwingine akifanya kazi. Leo niwapongeze Mashujaa wanasajili vizuri, nimeona Pamba Jiji wanasajili vizuri, nimeona Azam FC na wenyewe wamesajili, naona Dodoma Jiji wanasajili. Tuone watu wakipambania wakipata pointi kwa jasho lao, sio kwa sababu ya kufanya mipango na watu. Kwa hiyo tuwaambie tu bodi ya ligi na vilabu vyetu, vikao vyao vitakavyoanza vya ndani vya kukaa kujadili mfumo wa ligi ijayo, swala la mtu mmoja kudhamini timu zaidi ya 7 Hatulihitaji na hatuhitaji kuona, sababu wao ndo wanafanya mpaka ligi yetu inakuja kuonekana dhaifu, wakati ligi yetu ina timu zilizokuwa makini na timu zilizokuwa bora zaidi. Leo katika mashindano ya kimataifa kuna timu 4 za Tanzania kwa sababu ya ubora wa Simba imekusanya pointi nyingi. Leo tuna timu 4, tuna Azam, tuna Singida Black Star. Wale nao wanahitaji wapambane kwenye ligi ya ndani kwa kivumbi, kwa jasho lao, ili hata mashindano ya nje wafanye vizuri, kama vile tunavyofanyiwa Simba hapa ndani kwamba tunakamiwa na watu wanafanya vipi, lakini nje huko tunakuwa bora zaidi, kwa sababu ndani ushindi wetu unakuwa wa haki, sio ushindi wa kona kona. Kwa hiyo hata tunawaambia bodi ya ligi, narudia tena, mambo ya mtu mmoja anadhamini timu zaidi ya 7, hayo mambo tunaomba muyaondoe, kila mtu ashinde akiwa na nguvu zake inshallah.
Operation Rudisha Makombe Msimbazi itaanza.
Operation na ndo malengo yetu na ndo target yetu hiyo. Na ndo maana hata tawi la Mpira Pesa tuko kwenye mikakati ya kuhakikisha tunakuja kuitana, tuna support timu yetu kwa kila sehemu. Kwa hiyo operation Rudisha Makombe Msimbazi itaanza na inshallah 25, 26 makombe yatarudi Msimbazi chini ya Black Lion Jonathan Sowah, chini ya Elie Mpanzu Kibisawala, chini ya Mohamed bin Jaba chuma kutoka Kenya, bin Jaba kutoka hapo Kenya.
Inaonekana anawakosha sana wana Simba.
Mtu mmoja hatari mwenyewe Mwalimu Fadlu Davids kamwona, sio mimi. Hata leo Benni McCarthy, kocha wa timu ya Harambee Star, anasema akapoteza kijana mmoja hatari sana. Kwa hiyo kila mtu atakuja kumuona. Nimeona huyo msemaji wao ambaye anaongea kwa kuropoka ajielewi, anasema anamtaka Mohamed bin Jaber kwenye dabi ya Simba na Yanga. Mohamed bin Jaber tumemsajili kwa sababu ya mashindano yote. Wakati ukifika watanyolewa na wao, sio mtu wa kumuomba kwa sababu bado ana mkataba na sisi. Kwa hiyo wakati ukifika atacheza na kile alichokuwa nacho atawaonesha wana Simba. Na wana Simba tunaita kile alichokuwa nacho atawaonesha wana Simba na atauonesha umma wa Afrika nzima kwamba Bin Jabir kazi yake ni nini dakika 90.
Sio? Inasemekana Neo Maema
Leo saa 11 jioni South Africa wana Kitwanga na wana Simba tumejiandaa kumuona mchezaji wetu mpya Neo Maema akifanya jambo lake akiwa na kitambaa cha timu ya Bafana Bafana ya South Africa katika kugombea chani. Mimi niseme tu bado raha zinakuja Mwanaisha, una haraka sana, usiwe na haraka.
Simba hamjamaliza.
Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Shobo wametangaza kwa pressure leo, wanasema hawajamaliza. Hujamaliza wapi wakati ushakuwa una mizigo yako 12 ushaifunga kwenye begi? Wewe nenda kapate gari uondoke. Wao sio walikuwa na Shobo. Ahmed bin Ali aliwaambia kabisa kwamba Simba watasajili mpaka kwenye chani. Akasema hao watachukua chani. Hawana uwezo wa kuchukua mchezaji chani. Hawana uwezo huo.
Young Africans.
Wachezaji wao wote waliochukua magalasa na wasubiri watu wamalize mikataba wachukue. Si tunaenda kungoa jino sehemu. Sasa tunaangalia chani kwa sababu tuna uwezo wa kwenda kuvunja mikataba. Uweze kuchukua chani wao tayari 12 tayari washatimiza. Sasa huko chani watamchukua nani?
So amemchukua Mohamed Hussein, mchezaji anachezea chani.
Simba kashamaliza. Tulishamalizana naye miaka 11, kapteni ashafanya kazi yetu, tumemalizana naye. Kwa hiyo hana jipya wala hana chochote, hata kama wanaforce na ndio usaili bora, lakini Simba tushamalizana naye. Yes.
Young Africans wamelamba dume.
Kwa upande wao, lakini kwetu tushamaliza. Wao kwao dume, lakini sisi kwetu tushamaliza. Yani kama karata iliyochoka tunataka karata mpya. Na ndio maana umeona tumemleta Mligo pale.
Anafaa, anafiti nafasi yake.
Kuna chuma kingine kinaenda kumsaidia Mligo. Mligo wakati anakuwa kuwa anakomaa awe kama awe zaidi ya Zimbwe. Pale kuna chuma kingine kinatua. Ndio maana nakwambia Mwanaisha hatujamaliza.
Hadi mdio.
Hatujamaliza. Tukimaliza utasikia. Na bado kuna pigo moja hilo la mwisho la kumalizia. Kila mtu atasujudu kwenye ardhi ya Allah. Hilo pigo la mwisho, kila mtu atasujudu katika ardhi ya Allah.
Failasufi.
Sio huyo peke yake, kuna wengine, kuna mtu huyo sasa, huyo Failasufi mwenyewe anasubiri. Kila mtu atasujudu kwenye ardhi ya Allah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana, karibu sana. Ijumaa Mubarak.
Simba ya asali na maziwa.
Simba yetu, kila utamu uliokuwa duniani uko kwenye Simba Sports Club. Kwa hiyo kama ukitaka radha, njoo Simba Sports Club. Na nimesikia Simba Day tarehe 7 mwezi wa 9. Nimesikia uzi wa mnyama ubaya ubwela tarehe 25. Niwaambie wana Simba tu, Vibubu vishajaa bwana Jayrutty, tuletee hizo jezi, tunataka vibubu visije vikaja kupasuka kwa kujaza ile mizigo ya kununua jezi yako, sababu jezi ya Jayrutty ina raha sana. Jayrutty katuletea jezi hatari sana. Kwa hiyo wana Simba washajiandaa na jezi ikitangazwa tutasema wanagawa bure hapa kwenye maduka, maana sisi ndo tunajua kuvaa katika nchi hii jezi na kila kitu. Kwa hiyo ikifika wakati tutaenda kununua jezi kwa bwana Jayrutty na tumwambie Jayrutty tunaunga mkono kwa 100.100% jezi yako. Umetoa jezi moja maridadi na umetutendea haki wana Simba. Kama ile pre-season iko vile, hata ukisema ile uiuze bwana Jayrutty, tuko tayari kuinunua kwa gharama ambayo utakayotuambia, kwa sababu tunajua umetia hela kwetu. Na Jayrutty wewe ndio mwamba wa kutoa vifaa vilivyokuwa bora. So watu wametoa jezi kama hii kanzu yangu kabaroho. Mchezaji akikimbia hiki kikomeo kinanasa kabaroho.
Shukrani sana Shabani.
Asante sana, nashukuru sana.